Leo nataka nikwambie kwamba bila Yesu hauwezi jambo lolote. Without Jesus you cannot reach anywhere. Safari ya maisha yako inahitaji msaada mkubwa wa Mungu kuliko unavyofikiri, kuliko hata msaada wa mwanadamu. Kuna watu tumeanzisha safari ya maisha yetu, lakini hatujui msaada wetu utatoka wapi. Wito, hatua, mafanikio, kibali, kufika mbali, kuwa mtu mkuu, yote ni matokeo ya kasi yako ya kujuana na Yesu Kristo. Maisha ya watu wengi yanakuwa hayaeleweki, hayafai, yana matatizo makubwa sana hapa duniani. Si kwa sababu wao wameumbika kuteseka, si kwa sababu kuna mtu ameumbika kupata shida, ila je, uhusiano wetu na Mungu ukoje? Watu wengi miili inatutawala, dhambi zinatutawala, fikra zisizo za kimungu zinatutawala, kuhukumu kunatutawala. Watu wengi tunaishi maisha feki hapa duniani. Lakini nataka nikuulize, yote hayo utaondoka nayo mbinguni? Ni kweli una chuki, lakini hiyo chuki itakupeleka wapi? Ni kweli una kiburi, ni kweli una majivuno, ni kweli una wivu, lakini huo wivu utakupeleka wapi? Una uchawi, uchawi utakupeleka wapi? Maisha hapa duniani na mambo yote ya kidunia yanaishia hapa, lakini baada ya hapa kuna hukumu. Baada ya hapa kuna kufunua kitabu cha uzima wa milele. Baada ya hapa ndo judgment inakuja. Yesu akasemaje? Kwamba yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uangamize nafsi yako? Yafaa nini uingie mbinguni na viungo, uingie jehanamu na viungo vyako na uikose mbingu? Yafaa nini upate viungo vyote ubaki navyo lakini uende jehanamu ya moto? Mtu wa Mungu unayenisikiliza, sikutishii, ila nakupa taarifa. Tupo kwenye siku za mwisho ambazo kuna mambo mengi ya kumpinga Kristo yataanza. Wengine watajiita Yesu, wengine watajiona wao ni Mungu, wengine watajiona wao wanaweza mambo yote. Wataonyesha miujiza mikubwa sana zaidi hata ya watu wa kawaida wa Mungu. Lakini neno lako kubwa ni kujua kwamba Mungu anayeishi mtumikie maisha yako yote. Ni kweli utapata vitisho, ni kweli utapata vikwazo, ni kweli ndugu watakukataa, jamaa watakukataa, marafiki watakukataa, kila mtu atakuona ni adui. Lakini Yesu Kristo ukiwa unamtumikia atakuona rafiki mkubwa. Maisha hapa duniani watu wote hawa tutawaacha, lakini tunakokwenda huko tutakuwa mbele ya Mungu yule yule ambaye siku zote tunamkataa. Nataka nikuulize hivi, utamkataa Mungu mpaka lini? Utampinga Yesu Kristo mpaka lini? Hutojitoa kwa Yesu Kristo mpaka lini? Nataka nikuulize, una uhakika gani utaenda mbinguni bado hujamjua Kristo? Njia pekee ya kwenda mbinguni ni kumjua Kristo, hakuna shortcut. Ukijifunza hili leo, maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.